بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. جعلني الله وإياكم من أهل البشرى الذين قال الله فيهم فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. ثم أما بعد، بادئ ذي بدء، awali ya yote tunamshukuru Allah Azza wa Jalla alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Tunamshukuru kwa kutufikisha katika mwezi wa Ramadhan ya mwaka huu 1445 min alhijrati an-nabawiyya, sawia na 2024 miladia. Hakika kuidiriki Ramadhan ni neema adhima miongoni mwa neema za Allah Azza wa Jalla. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa na kawaida unapoingia mwezi wa Ramadhan anawapa bishara masahaba zake, anawapa hongera pamoja na pongezi. Anasema Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yubashiru ashaba. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anawabashiria masahaba zake juu ya ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Anawaambia, qad ja'akum Ramadan au qad ja'akum shahru Ramadan shahrun mubarak. Jamani, hongereni, umekujilieni mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao Allah Azza wa Jalla ameubariki. Kwa hiyo ni sunna Waislamu kupongezana pale tunapodiriki mwezi wa Ramadhan. Kwa nini tusipongezane, tusipeane bishara, ili hali mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa khairi, mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa taa, mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao ibada tunazozifanya tunalipwa maradufu kushinda vile tulivyokuwa tunalipwa kabla ya Ramadhan. Ni mwezi ambao Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anafurahia ujio wake na alikuwa anajitahidi katika ibada zaidi na zaidi. Kwa upekee wa mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa Qur'an. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan. Miongoni mwa vitu ambavyo Muislam anatakiwa avipe upekee ndani ya Ramadhan ni pamoja na Qur'an. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao ndani yake imeteremka Qur'an. Mwezi wa Ramadhan ndiyo mwezi pekee ambao Jibril alikuwa anakutana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wakidurusu Qur'an. Kana Jibrilu yalqa an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi Ramadan fayudarisuhu al-Qur'an. Jibril alikuwa anakutana na Mtume alayhi salatu wassalam ndani ya mwezi wa Ramadhan, wanaidurusu kwa pamoja Qur'an. Kwa muktadha huo, imekuwa ni kawaida kila mwezi wa Ramadhan tunapata fursa nasi kujifunza maana ya maneno ya Allah Azza wa Jalla, maana ya Qur'an, ili Muislam awe karibu na kitabu cha Allah Azza wa Jalla taalluman wa ta'liman wa tadabburan wa amala, kujifunza, kukifundisha, kukizingatia pamoja na kukifanyia kazi. Na hakika lengo la kuteremshiwa Qur'an, tuizingatie Qur'an, tuifanyie kazi Qur'an. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi. Lakini ili tuweze kuizingatia Qur'an, basi angalau tujue maana ya Qur'an. Ili tuweze kuifanyia kazi Qur'an, ni lazima tujue Qur'ani inatuelekeza nini, Qur'ani inatukataza nini. Na kwa hakika ni wajibu Muislam kujifunza maana ya Qur'an. Itakuwaje upokee ujumbe kutoka kwa mtu umpendaye, Amekuletea barua, lakini ajabu amekuandikia katika lugha ambayo huielewi. Furaha yako kweli itakuwa ni furaha? Haiwezi kuwa furaha mpaka pale utakapoelewa kile kilichomo ndani ya hiyo barua. Anwani inatosha kukufurahisha kwamba barua hii inatoka kwa fulani umpendaye, lakini furaha yako itakamilika pale utakaposoma ukaelewa kile kilichomo ndani ya hiyo barua. Kama ni lugha ngeni kwako, huenda ikawa ni sababu ya kujifunza, lakini kama muda ni mdogo, utamtafuta yule ambaye anaijua hiyo lugha. E bwana, rafiki yangu kaniletea lugha, ameiandika kwa lugha ya Kifaransa, kaniletea barua afwan, ameiandika kwa lugha ya Kifaransa. Wewe unajua Kifaransa, hebu nisomee unieleze ndani yake mna nini. Unaposomewa ukaelewa, hapo nafsi yako inazidi kupata utulivu na kufurahia zaidi ujumbe uliotoka kwa yule umpendaye. Qur'ani inatoka kwa Allah ambaye tunampenda na tunamuomba naye atupende. Sasa hii Qur'ani ambayo tunaishi nayo, ujumbe uliotoka kwa Allah, kama hatujui maana yake, itakuwa bado hatujaonyesha mapenzi ya kweli kwa Allah Azza wa Jalla. Ndani ya Ramadhani hii insha Allahu Taala, sura ambayo tumeihitari katika majalisi zetu za tafsiri ni Suratul Furqan. Suratul Furqan hii ni sura ya 25 katika utaratibu wa msahafu, ambayo iko kwenye juzuu ya Qad Aflaha Almu'minun, juzuu ya 13 kuanzia chini. Kama tutaanza amma ule utaratibu ambao watu wamezoea, ni juzuu ya 13. Tumeichagua Suratul Furqan, inawezekana kwa umaalumu fulani, lakini miongoni mwa vitu maalum vilivyopo katika Suratul Furqan ni pamoja na jina lake. Jina la sura hii ni jina la Qur'ani nzima, kwa sababu katika majina ya Al-Qur'an ni pamoja na jina hili Al-Furqan. Kwa hiyo huenda kupitia jina lake Al-Furqan, pamoja na kuwa ni sura moja tutakayoifasiri au baadhi ya aya katika sura hii, kwa sababu hatuna uhakika wa kumaliza aya zote ambazo ni 77, lakini huenda tukapata aya kadhaa kama ni 20 au zaidi ya hapo. Kupitia jina hili la Al-Furqan tukawa tunahisi kama vile tumemega sehemu kubwa katika kuifasiri Qur'an, na hata aina yetu ya tafsiri tutakuwa tunasoma aya husika, lakini pia itatupanulia uwanja katika kuifasiri aya husika, tuwe tunagusagusa aya nyingine insha Allahu Taala. Jina la sura hii ni Suratul Furqan kama tulivyoona, na wanasema ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, sura hii haina jina zaidi ya jina hili. Jina lake ni Suratul Furqan kama ambavyo tumeeleza. Suratul Furqan ni miongoni mwa sura zilizoteremka katika mji wa Makka. Taban tutakuja kuona maana ya Furqan, kwa sababu neno hili limetajwa kwenye aya ya kwanza katika sura hii. Ni katika sura zilizoteremka Makka. Idadi ya herufi zake ni 3733. Idadi ya herufi zilizopo katika Suratul Furqan ni 3733. Idadi ya maneno yaliyopo katika Suratul Furqan ni 892. Sura ina maneno 892. Idadi ya aya ni 77. Mara nyingi tunapoanza mwanzo wa sura huyataja haya ili kumhamasisha Muislamu kuisoma Qur'an, kwa sababu imekuja katika hadithi sahihi kwamba unaposoma Qur'an kila herufi moja unalipwa thawabu ngapi? Thawabu 10. Kila herufi moja thawabu 10. Sasa Suratul Furqan, na Allah anamuongezea amtakaye zaidi na zaidi. Herufi zilizopo katika Suratul Furqan ni herufi ngapi? 3733. Kuisoma hii sura ambayo ina aya 77, sidhani kama inachukua robo saa.
Bali inawezekana ikawa chini ya robo saa kwa yule mzito, labda atatumia robo saa. Sasa ndani ya robo saa unasoma sura yenye herufi 3733 mara 10, ndio kiwango cha chini cha thawabu utakachopata. Wallahu yudhaifu liman yasha, na Allah humuongezea katika malipo zaidi na zaidi yule amtakaye. Suratul Furqan ina kisa hii kinachomhusisha sahaba Umar ibn al-Khattab pamoja na Hisham ibn Hakim. Anasema Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, sami'tu Hisham ibn Hakim yaqra surat al-Furqan fi hayati Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema niliwahi kumsikia Hisham ibn Hakim, anayesimulia haya ni Umar ibn al-Khattab. Anasema Umar ibn al-Khattab, niliwahi kumsikia Hisham ibn Hakim anasoma suratul Furqan wakati wa uhai wa Mtume alayhi salatu wassalam. Qala fastama'tu liqira'atihi, nilipomsikia anasoma nami nikamsikiliza. Kwa sababu kuna tofauti ya kusikia na kusikiliza. Kabla ya kusikiliza lazima usikie. Unaposikia utaamua usikilize ama usisikilize. Na kwenye Qur'ani tulichoelekezwa ni kusikiliza, sio kusikia. Sababu kusikia hakuna mazingatio wala hakuna maamuzi, lakini kusikiliza utaamua, utazingatia. Wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu, inaposomwa Qur'ani isikilizeni. Kwa hiyo anasema nilimsikia anasoma nikamsikiliza. Fa idha huwa yaqra ala hurufin kathira lam yuqri'niha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fakidtu usawiruhu fi salah, nikamsikia anaisoma hii sura kwa namna ambayo sio niliyofundishwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Karibu nimvae, lakini ilikuwa ndani ya sala. Fatasabbartu hatta sallam, nikaendelea kuvumilia mpaka akatoa salamu. Qala falababtuhu au falababtuhu biridaihi, nikamkunja kwa ile nguo aliyokuwa amevaa, yani kama vile akamshika matai, labda alikuwa na kilemba au ana kanzu. Baada ya kumaliza sala, Umar ibn al-Khattab akamvaa Hisham ibn Hakim, akamkunja kwa nguo zake alizokuwa amevaa. Faqultu, anasema nikasema, man aqra'aka hadhihi surata allati sami'tuka taqra, Hisham, nani kakufundisha huu usomaji kwenye hii sura niliyokusikia unasoma? Maana alikuwa anasoma kwa namna ambayo Umar ibn al-Khattab hajaizoea. Qala aqra'aniha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hisham akamwambia aliyenifundisha hivi ni Mtume alayhi salatu wasalam. Umar akamwambia kadhabta, wewe muongo. Fa inna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam aqra'aniha ala ghairi ma qara'ata, mimi nimefundishwa na Mtume, lakini ulivyosoma sivyo nilivyofundishwa. Kwa hiyo cha kufanya inabidi waende kwa Mtume ili Mtume atoe hukumu nani yuko sawa kati ya Hisham ibn Hakim na Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhuma. Qala fantalaqtu bihi yaquduhu ila Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Umar ibn al-Khattab anasema nikaondoka na Hisham na mburuza, bado kamshika hapa, anaenda naye kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Walipofika kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah. Umar anasema kumsemesha Mtume, ewe Mtume wa Allah, inni sami'tu hadha yaqra surat al-Furqan ala hurufin lam tuqri'niha, ewe Mtume wa Allah, nimemsikia huyu anasoma suratul Furqan kwa namna ambayo sio ulionifundisha mimi. Mtume akamwambia Hisham, iqra, soma, soma kama vile Umar alivyokusikia unasoma. Faqara, Hisham akasoma. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume akasema baada ya Hisham kumaliza kusoma, kadhalika unzilat, hivi anavyosoma Hisham ndivyo ilivyoteremshwa. Kisha akamwelekea Umar, iqra ya Umar, na wewe Umar soma. Si uliona Hisham anasoma tofauti na vile unavyojua wewe? Nimemsikiliza Hisham na amesoma vile vile alivyosoma akiwa kwenye sala, yuko sawa, soma na wewe. Faqara Umar naye akasoma. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume akasema, kadhalika unzilat, Na hivi ulivyosoma wewe Umar pia imeteremshwa hivi. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, inna hadha alqur'ana unzila ala sab'ati ahrufin faqra'u ma tayassara minhu. Jamani, hii Qur'ani imeteremshwa kwa herufi saba. Kila mmoja asome kwa herufi ambayo kwake ni nyepesi. Maana yake ni kwamba Hisham ibn Hakim alikuwa anasoma kwa herufi tofauti na ile anayosomea Umar ibn al-Khattab. Tayib, nimekitaja hiki kisa kinachoihusisha Suratul Furqan, japo kinatufungulia mlango mwingine mpana zaidi. Bwana Mtume alivyosema Qur'ani imeteremshwa kwa herufi saba. Hii herufi saba ndio nini? Sababu tunajua herufi za Qur'an ndio zile zile herufi za Kiarabu. Na Waarabu wana herufi ngapi? 28 bila ya kukariri, alif mpaka ya ni 28. Na zinapotajwa herufi sisi tunaelewa hivyo kwamba ni alif, ba, ta, tha, jim mpaka ya. Na zote hizi zipo ndani ya Qur'an. Ndani ya Qur'an kuna alif, kuna ba, kuna ta, kuna tha, kuna jim, kuna ha, kuna kha, kuna dal mpaka ya. Lakini Mtume anasema Qur'ani imeteremshwa kwa herufi saba. Nini maana ya herufi saba? Min babil faida, kwa haraka haraka. Maana ya herufi saba sio hizi alif ba. Tuwafikiane katika nukta hiyo. Mtume alivyosema Qur'ani imeteremshwa kwa herufi saba, maana ya herufi hapa sio hizi alif ba mpaka ya, sio hizo. Kwa hiyo kama si hizi, maana yake itakuwa nini? Wanazuoni wakakhtalifiana kwenye kusudio la maneno ya Mtume kwamba Qur'ani imeteremshwa kwa herufi saba, na kauli zao ni nyingi sana, japo kuna kauli saba ndio zina nguvu, na kwenye hizo saba kuna mbili zina nguvu zaidi. Tutaje moja ambayo baadhi ya wanachuoni wameipa nguvu zaidi. Wanasema maana ya herufi saba ni lugha saba zinazokutana kwenye maana moja. Ni lugha saba zinazokutana kwenye maana moja. Kwa hiyo Qur'ani iliteremshwa katika utaratibu huo. Mfano, neno ta'al katika lugha ya Kiarabu, ta'al maana yake njoo. Lakini wapo ambao hawatumii ta'al, wanatumia halumma. Halumma maana yake pia njoo. Wako ambao hawatumii ta'al wala halumma, wanatumia aqbil. Aqbil pia maana yake njoo. Wako ambao hawatumii halumma, ta'al wala aqbil, wanatumia nahwi, come to me, maana yake pia njoo. Kwa hiyo Qur'ani mwanzo ilikuwa imeteremshwa katika utaratibu huu. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu au fatathabbatu, na mfano wake. Hii ndiyo maana ya herufi saba, kwa maana neno moja linaweza likasomeka kwa namna saba inayotoa maana moja. Kwa hiyo Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu huenda yeye alifundishwa na Mtume hii sura kwa herufi moja, na Hisham ibn Hakim naye akafundishwa kwa herufi nyingine. Kwa hiyo Umar ibn al-Khattab alipomsikia Hisham ibn Hakim anasoma tofauti na vile anavyojua, ndiyo akapata taharuki. Walipokwenda kwa Mtume, Mtume akawabainishia kwamba Qur'ani imeteremshwa kwa herufi saba. Tayib. Wanasema ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, hizi herufi saba sasa hivi hazipo, imebaki herufi hii moja. Kwa maana hizi lugha saba hazipo, imebaki lugha moja, na ziliondolewa hizi nyingine baada ya ikhtilafu kukithiri. Wakati wa Uthman ibn Affan watu walikuwa wanaanza kugombana, huyu anasoma hivi anaona yuko sawa, huyu anayesoma hivi anaona mwenzake hayuko sawa. Masahaba wakashauriana, wakaona hapa tulipofikia hizi saba kweli ziliteremka katika asili, lakini tuiandike Qur'an kwa herufi moja ambayo ni lugha ya Makuraish, na ndiyo tunayosoma mpaka hivi sasa. Tunaelewana jamani? Suratul Furqan imetuibulia yote hayo. Miongoni mwa vitu special vilivyomo katika Suratul Furqan ni sijdatul tilawa, kwenye kauli Allah Azza wa Jalla, wa idha qila lahum usjudu lirrahmani qalu wama arrahman anasjudu lima ta'muruna wazadahum nufura. Aya hii ni aya 60 katika Suratul Furqan. Ni katika vitu special.
Kwa sababu sijda ya kisomo ipo kwenye baadhi ya sura ndani ya Qur'an. Wastani ziko sijda 14, 15 ala ikhtilafin baina alulama. Na sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam, maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam, mtu anaposoma aya ambayo ndani yake ina sijda tilawa ni sunna kusujudu, si wajib, ni sunna. Na katika fadhila za kusujudu ni kumuumiza sheitani. Unaposoma aya ambayo ina sijda alafu ukasujudu, shetani analalamika sana, analia sana, anasema ya waili ya waili, umira ibnu adama bisujudi fasajada falahu aljanna wa umirtu bisujudi faabaitu faliyan nar. Anasema nimeangamia, nimeumia. Mwanadamu aliamrishwa asujudu, akasujudu, ataingia peponi, lakini mimi nimeamrishwa ni sujudu, nimekataa, nitaingia motoni. Kwa hiyo inatosha tu kwamba ukisujudu sijda tilawa unamuumiza shetani, unamkera shetani. Hivi Muislamu hutakiwi kumkera shetani? Unatakiwa umkere. Na kila ambacho kinamuumiza shetani, kinamchoma shetani, kinamkera shetani, kifanye kwa wingi. Lakini pia kupitia hadithi hii tunaona kwamba miongoni mwa sababu kubwa za kuingia peponi ni kukithirisha kusujudu. Mwanadamu ameamrishwa sujudu, akasujudu, ataingia peponi. Shetani anasema mimi nimeamrishwa ni sujudu, nimekataa, nitaingia wapi? Motoni. Na haya maneno ni maneno ya kweli, ndio maana Mtume akayahadithia na akayasadikisha. Kama haitoshi, sahaba mmoja ambaye alikuwa anamtumikia Mtume alayhi salatu wassalam, siku moja Mtume alimpa fursa ya kuomba kitu anachotaka. Akamwambia, niombe unachotaka nitakupa. Akasema, ya Rasulullah, as'aluka murafaqataka fil janna, naomba kuwa na wewe peponi. Bwana Mtume akamwambia, umeomba jambo kubwa, hakuna tofauti na hilo. Akamwambia ni hilo hilo. Akamwambia, fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, kama unataka kuwa na nini peponi, hebu nisaidie ili ufanikiwe kwenye hili kwa kukithirisha kusujudu. Na maana ya kusujudu umuman ni kuswali, lakini pia zile sijda zinazokuja kwa minasaba mbalimbali kama vile sujudu sahwi, sujudu atilawa, sujudu shukr, pia zinaingia katika maana ya sijda. Suratul Furqan, katika malengo makuu ya sura hii, katika malengo makuu atanwihu bilQuran, ni kutanabahishwa juu ya utukufu wa Qur'an, nafasi ya Qur'an, na kwamba Qur'an ni kitabu kilichoteremshwa kutoka kwa Allah Azza wa Jalla. Vile vile tunapoelezwa fadhila za Qur'an, inaingia hapo nafasi ya kueleza fadhila na nafasi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni lengo kuu la kwanza katika malengo makuu ya Suratul Furqan, kuelezea utukufu wa Qur'an, fadhila za Qur'an, ubora wa Qur'an, nafasi ya Qur'an, na sisi tuko ndani ya mwezi wa Qur'an. Ndio maana tumeichagua Suratul Furqan. Aidan katika maqasid ya Suratul Furqan, tathbitu an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa tasliyatuhu, kumthibitisha Mtume alayhi salatu wasallam na kumliwaza. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam katika dawa yake amepitia changamoto mbalimbali za kudharauliwa, kusemwa vibaya, kuitwa majina mabaya yanayochukiza. Kwa hiyo katika yaliyomo kwenye Suratul Furqan ni kumliwaza Mtume alayhi salatu wasalam, kumtia moyo Mtume alayhi salatu wasalam, kwa sababu naye binadamu, yanafanywa mambo yanamhuzunisha, yanamkatisha tamaa, yanafanywa mambo yanamfurahisha. Kwa hiyo yapo aliyofanyiwa yanayomkatisha tamaa, Allah azza wa jalla akamfariji kwa namna mbalimbali. Tutaziona hizo namna katika Suratul Furqan. Haya ni baadhi ya malengo, lakini chini ya malengo kuna maudhu, yani maudhu kuu zinazozungumziwa ndani ya Suratul Furqan. Miongoni mwa maudhu kuu zinazozungumziwa ndani ya Suratul Qur'an ni tamjidullahi ta'ala wa thana'u alayhi, kumtukuza Allah azza wa jalla na kumsifia sifa anazostahili. Tutakuja kuliona hilo.
Aidha, miongoni mwa maudhui zilizopo katika Suratul Furqan ni hikayatu baadhi aqwali al-mushrikina wa shubuhatihim hawla al-Quran wa hawla ar-rasul ma'a ar-radd alayhim wa dahdi shubuhatihim. Tutakuja kuona vile vile maneno ya baadhi ya washirikina na shubha zao kuhusiana na Qur'an, kuhusiana na mtume, na majibu ambayo Allah Azza wa Jalla ameyatumia kubatilisha na kuzijibu hoja zao. Washirikina walikuwa na shubha sana kuhusiana na mtume, walikuwa wanazusha utata sana kuhusiana na Qur'an. Kwa hiyo sura hii ni miongoni mwa sura ambazo zimeeleza shubha zao, utata wao, pamoja na majibu fasaha kabisa. Aidha, miongoni mwa maudhui zilizomo ndani ya sura hii almuqarana baina masiri almushrikina wama a'addahu Allah lahum wa baina ma a'adda Allah ta'ala lilmu'minin. Sura itaelezea katika kulinganisha mwisho wa washirikina na mwisho wa wachamungu, ili mtu achague yeye anataka aishie wapi. Sura itatueleza hayo. Kadhalika, miongoni mwa yale ambayo yataelezwa ndani ya sura ni dhikru janibin min qasasi ba'd al-anbiya'i ma'a aqwamihim. Sura pia imetaja kwa mukhtasari simulizi na visa vya baadhi ya mitume pamoja na kaumu zao pamoja na watu wao kwa mukhtasar. Aidan, katika maudhui zilizomo katika Suratul Furqan ni tasliyatu rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam amma asabahu min almushrikina min tatawulin alayhi wa takdhibin lahu, kumliwaza mtume alayhi salatu wassalam kama tulivyoeleza juu ya zile jeuri, ukaidi na inadi aliyokuwa anafanyiwa na washirikina. Allah azza wa jalla kamliwaza ndani ya sura hii kwa namna kadha wa kadha. Aidan, miongoni mwa maudhu zilizoelezewa ndani ya Suratul Furqan alhadithu an ba'dhi madhahiri qudrati llahi azza wa jalla. Tutaona baadhi ya aya zinaelezea ukubwa wa uwezo wa Allah azza wa jalla katika namna ya kuiendesha dunia kwa namna ambayo hakuna binadamu yoyote ambaye anaweza akafikia uwezo huo, si robo yake, nusu yake, wala hata kiasi kidogo, pamoja na ukuaji wa sayansi na teknolojia. Lakini Allah anafanya mambo, hakika binadamu anahitajiwa atafakari sana. Zitakuja habari kuhusiana na mvua. Muumbaji wa mvua ni Allah, anayetoa amri inyeshe ni Allah. Sayansi iende itakavyoenda, hatuna uwezo binadamu sisi wa kutengeneza mvua. Pamoja na kuwa dunia sasa hivi inakwenda huko, lakini uumbaji wa Allah ni tofauti kabisa na utengenezaji wa binadamu. Tutakuja kuyaona hayo. Lakini katika yale yaliyoelezwa yanayoonyesha ukubwa wa Allah ni jinsi hii dunia ilivyo mchana wake na usiku wake. Kuna wakati kabla ya kuchomoza jua, baada alfajiri, panapopambazuka, wakati ule kuna mwanga au mwangaza, lakini hakuna kivuli, hakuna kivuli. Na sisi tumezoea mwanga huletwa na jua, mwanga huletwa na jua, lakini asubuhi panapopambazuka, kabla ya jua kuchomoza, ule mwangaza wakati ule umetokea wapi ule? Yaani kesho ukiamka alfajiri, litafakari hilo sana. Unapotoka baada alfajiri, labda umeletaleta adhkari kidogo. Sijajua alfajiri mnaswali saa ngapi huko? Saa 11 na dakika 55. Toka labda saa 12 na robo, kiza kimeshaanza kuondoka, pameanza kupambazuka, kuna kiji mwangaza fulani hivi, najua bado halijachomoza. Ule mwangaza unatoka wapi ule? Huu wote ni uumbaji wa Allah azza wa jalla. Sasa hivi kuna jua, tunaona kuna jua, labda ndio tunapata huu mwanga mkubwa tunaouona. Kuna vivuli pia ambavyo vinatengenezwa na uwepo wa hili jua, lakini ile alfajiri baada ya kupambazuka au panapoanza kupambazuka, kile kimwangaza kile kinatokea wapi? Kwa hiyo vitu vya mfano huo na vingine tutakuja kuviona katika sura hii vinavyoonyesha ukubwa wa Allah azza wa jalla. Aidan, maudhui ya mwisho ambayo imeelezewa ndani ya Suratul Furqan Ni ardhu sifati ibadi rrahmani wa akhlaqihim wa ibadatihim lirabbihim wa duaihim lahu wa tadarruuhum ilayhi. Sura mwishoni imemalizia kueleza sifa za waja ambao wanaitwa ibadur rahman. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Hawa ni waja maalum wa Allah azza wa jalla. Ndio maana Allah akawaegemeza kwake kwa jina zuri katika majina yake, akawaita ibadur rahman. Sisi sote ni waja wa Allah, lakini huu uja wetu una ngazi tofauti tofauti. Tutakuja kuona mwanzo wa tafsiri wa sura hii. Kwa hiyo sura itaelezea sifa za ibadur rahman, sifa ambazo kila mmoja wetu anatakiwa awe na shauku kuzifikia sifa hizo, kujipamba na sifa hizo, kwa sababu ni waja ambao ibada zao mashaallah ni wanyenyekevu sana kwa Allah azza wa jalla. Tumeeleza kwamba Suratul Furqan ni sura ya 25 kuanzia Suratul Fatiha. Ukiteremka hivyo Suratul Fatiha, Al-Baqara, Al-Imran, An-Nisa, kwa nambari Suratul Furqan nafasi yake ni ya 25. Suratul Furqan imetanguliwa na sura gani? Sura ya nyuma yake ni sura gani? Hakuna mwenye msahafu hapa. Mwalimu anao pale. Hii sura juu hapa, Suratul Furqan juu hapo, kuna sura gani? Suratul Nur. Masha Allah. Na baada ya Suratul Furqan inakuja sura gani? Baada ya Suratul Furqan inayofuata ni Suratu Ash-Shu'ara. Mumtaz. Jamani, hivi sura zilivyopangiliwa hivi pia kuna munasaba. Yani kwa nini sura hii imekuja baada ya sura hii? Ndio maana nikaliuliza hili. Tayib, sura iliyoitangulia Suratul Furqan ni Suratu An-Nur. Suratu An-Nur ukisoma aya zake za mwisho mwisho zinawafundisha masahaba adabu ya kuamiliana na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ngoja nijaribu kuifungua Suratu An-Nur hapa. Suratu An-Nur. Chukua aya mbili tu za mwisho, lakini ilikuwa inapendeza tuchukue hata aya tatu. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasuli. Aya za mwisho mwisho katika Suratu An-Nur, anzia kwenye aya ya 62, 63 na 64, ili tupate munasaba kwa nini baada ya sura hii ikaja Suratul Furqan. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi wa idha kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yadhhabu hatta yasta'dhinu innal ladhina yasta'dhinunaka ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم. لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. ألا إن لله ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم. Alhasil, hatujazisoma ili tuzifasiri, tumezisoma ili tupate picha ya ujumla. Alhasil, maudhui za mwisho mwisho katika Suratu Nur, Waislamu wanafundishwa adab ya kuamiliana na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume huyu katumwa na nani? Na Allah azza wa jalla. Mtume huyu kapewa kitabu gani? Al-Qur'an, kilichoteremshwa kutoka kwa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo anasema al-Imam al-Alusi kwenye kitabu chake Ruhul Maani, akitutafutia munasaba baina ya Suratul Nur na Suratul Furqan, kwamba kwa nini baada ya Suratul Nur imekuja Suratul Furqan. Qala rahimahullahu ta'ala, walamma dhakara jalla wa ala fi akhir surati as-sabiqa, Wujuba mutaba'ati almu'minina lirrasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa madha almutabi'ina wa hadhara almukhalifin. Baada ya Allah azza wa jalla kutaja mwishoni mwa suratul Nur, sura iliyotangulia, ulazima wa kumfuata mtume au waumini kumfuata mtume na kuwasifia sifa nzuri wale wanaomfuata mtume, pamoja na kuwaonya, kuwatahadharisha wale wanaompinga mtume. Iftataha subhanahu hadhihi sura, Allah azza wa jalla akaianza sura hii. Sura gani? Suratul Furqan, Bima yadullu ala ta'alihi jalla sha'nuhu amma siwa fi dhatihi wa sifatihi wa af'alihi. Allah akaianza sura hii kwa namna ambayo inaonyesha utukufu wake na ukamilifu wake katika dhati yake, sifa zake, matendo yake. Kwa nini imeanza hivi? Kwa sababu kadhaa. Kwanza tujue huyu tulielekezwa tumtii, tumsikilize, tumpende mtume alayhi salatu wasalam, aliyemtuma ni mtukufu ambaye hana anayeshabihiana naye, si katika dhati yake wala sifa zake wala matendo yake. Na siku zote miongoni mwa vitu vinavyopelekea umuheshimu mtu wa kawaida ni kuangalia aliye nyuma yake. Katika vitu ambavyo vinampa mtu heshima yule ambaye ni wa kawaida wala hastahiki kuheshimiwa ni kuangalia nyuma yake yuko nani. Jamani, ndivyo ama sivyo? Inawezekana mtu akawa kawaida tu amekuletea ujumbe, lakini akwambia bana, huu ujumbe unatoka kwa mheshimiwa rais. Oho, ingekuwa ni ujumbe wake ungemchukulia poa tu, lakini kwa sababu nyuma yake yuko nani? Yuko rais, utampa heshima za juu sana huyu mtu, hata kama hastahiki kuheshimiwa, lakini aliye nyuma yake anemvalisha vazi la nini? La heshima. Sasa huu ni mfano wa kawaida tu kwa mtu wa kawaida. Sasa hapa anazungumziwa mtume ambaye anastahiki kuheshimiwa, lakini katika vile ambavyo vinatuelekeza tumpe heshima, aliyemtuma ni huyu aliyetakasika kwenye dhati yake, majina yake, sifa zake, matendo yake, ndiye aliyemtuma huyu mtume. Bimaana huyu mtume ana haki ya kufuatwa na kutiiwa asilimia zote, kwa sababu aliyemwagiza na kumtuma kwetu ni Allah azza wa jalla aliyetakasika. Munasaba wa kwanza huu. Munasaba wa pili, kwa muktadha wa maneno ya Imamu Al-Alusi alayhi rahmatullahi ta'ala, ukimtii huyu mtume, ukampenda huyu mtume, ukamfuata huyu mtume, tayari hiki ni kiashiria kwamba unamtii Allah, unampenda Allah, unamfuata Allah. Na hili limeelezwa katika aya moja miongoni mwa aya za Qur'an katika suratu Ali Imran, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Sema ewe Muhammad, kuambia wale wanaodai kuwa wanakupenda, waambie in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, mkiwa mnampenda Allah nifuateni mimi, yuhibbukumullah, Allah atakupendeni. Kwa hiyo kumfuata mtume, man yuti'ir rasula faqad ataa Allah, ukimfuata mtume umemfuata Allah, ukimtii mtume umemtii Allah, ukimpenda mtume ni njia pia ya kumpenda au ya kufikia mahaba yaliyokamilika ya kumpenda Allah azza wa jalla. Huu ni munasaba ambao ameuelezea al-Imam al-Alusi alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye kitabu chake Ruhul Ma'ani. Baada hadhihi al-muqaddima nabda'u tafsira hadhihi sura musta'inina billahi qailin. Baada ya utangulizi huu tunaanza sasa tafsiri ya Suratul Furqan, na tunamwomba Allah azza wa jalla atupe taufiki katika safari hii ya kuifasiri Qur'ani, maneno yake haya Allah azza wa jalla. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Na kwa kuwa leo ni siku ya kwanza ambapo tayari tumekuwa na utangulizi, hii aya ya kwanza itakuwa ndiyo aya ya majlisi ya leo insha Allahu taala. Kama ilivyo kawaida yetu, baada ya kuisoma aya tunaifasiri kwa mukhtasar, tarjama kwa mukhtasar. Tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Ametakasika na kutukuka Yule ambaye ameiteremsha Qur'ani juu ya mja wake ili mja huyo awe ni muonyaji kwa walimwengu. Tabaraka alladhi nazzala al-furqana, ametukuka na kutakasika yule ambaye ameteremsha Qur'an ala abdihi, juu ya mja wake ambaye ni Muhammad alayhi salatu wassalam, liyakuna, ili awe, lilalamina, kwa walimwengu, nadhira, muonyaji. Aya hii ina vituo kadhaa vya kusimama, kuzingatia na kuchambua zaidi. Kisimamo cha kwanza ni katika maneno ya Allah azza wa jalla, tabaraka. Tabaraka kwa Kiswahili tunasema ametukuka au ametakasika, khalas. Lakini nafikiri kuna vitu vya ziada tunatakiwa tuvichimbue ili tufikie kwenye hiyo kutukuka na kutakasika, kwa sababu ukiliangalia neno tabaraka linatokana na neno baraka, ndivyo ama sivyo? Tunaiona baraka kwenye tabaraka na tunajua maana ya baraka. Sasa kwa nini tabaraka tufasiri kutukuka na kutakasika? Kumbe kuna sehemu tulitakiwa tuanzie ili tufikie huko kwenye kutukuka na kutakasika, japo mwisho wa siku tafsiri yetu itabaki ni hiyo hiyo, tabaraka, ametukuka, ametakasika. Wanazuoni alaihim rahmatullahi ta'ala wameeleza takriban maana tatu kwenye neno tabaraka, lakini tubaki kwenye ile maana inayoendana na chimbuko la neno hili ambalo ni baraka. Na maana ya neno baraka, tukisema kitu fulani kimebarikiwa, bimaana Allah ameweka kheri, amedumisha kheri, amethibitisha kheri katika kitu hicho. Ndiyo maana ya baraka, kwamba fulani mashallah kabarikiwa katika mali yake, Allah kaeka kheri kwenye hiyo mali, Allah kathibitisha kheri kwenye hiyo mali. Fulani kabarikiwa kwenye umri wake, nafsu shay. Kwa hiyo asli ya tabaraka bimaana zimedumu baraka zake, zimekithiri baraka zake, zimethibiti baraka zake kwa waja wake. Nani? Allah. Zimedumu, zimethibiti, zimekithiri baraka zake Allah azza wa jalla, huyu ambaye ameteremsha Qur'an, na kuteremsha Qur'an ni sehemu katika baraka zake kwa waja wake. Na yule ambaye kheri zake zinakithiri na zinadumu na zinaendelea, hakika huyu hana mfano kwa yoyote katika viumbe vyake. Kama hana mfano wa yoyote katika viumbe vyake, maana yake ametakasika, hana yoyote anayefanana naye katika viumbe vyake. Kwa hiyo ndio maana tunakuja kufasiri kwenye haya matokeo, tabaraka, ametakasika. Kwa maana ukirudi katika msingi, zimekuwa nyingi baraka zake zenye kudumu na hakuna anayefanana naye katika wingi wa baraka zake, hivyo ametakasika, hafanani na yoyote katika viumbe vyake. Tabaraka, tunabaki huko juu tunasema ametakasika, ametukuka. Tabaraka, ametakasika. Na hili neno ukiliangalia limetumika sana ndani ya Qur'an, neno tabaraka, na limetumika kwa muundo huu huu tabaraka. Kwa maana ukileta katika muktadha wa vitendo kuna fi'lu madhi, fi'lu mudari, fi'lu amr. Labda hii itabaki kwenye fi'lu madhi, tabaraka, ametakasika. Na hili neno halijatumika isipokuwa kwa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo anasema kuna siri katika maana kama ambavyo kuna siri katika neno. Neno hutumika kwa Allah azza wa jalla pekee, na maana pia neno hili haipo isipokuwa kwa Allah azza wa jalla pekee. Allah pekee ndiye aliyetakasika na kila sifa ya mapungufu. Allah azza wa jalla pekee ndiye aliyetakasika, hana yoyote anayefanana naye katika viumbe vyake. Mwanadamu awe atakavyokuwa, ana sehemu ya mapungufu, awe mkamilifu atakavyokuwa, huenda akawa anaye anayefanana naye katika ukamilifu huo. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa mzuri katika tabia, alikuwa mzuri katika muonekano na maumbile, lakini hapakuwa na watu ambao anafanana nao. Ha? Walikuwepo hawakuwepo? Katika ule muonekano walikuwepo hawakuwepo? Walikuwepo.
Miongoni mwa hao ni wajukuu zake pamoja na Al-Hasan. Bwana Mtume anasema anafanana zaidi na babu yake kuliko anavyofanana na baba yake Al-Hasan ibn Ali. Bi Fatima radhiallahu ta'ala anha siku moja anakuja kuonana na Bi Aisha. Bi Aisha mke wa Mtume, Bi Fatima binti ya Mtume. Bi Fatima anasifia mwendo wa Bi Aisha anasifia mwendo wa Bi Fatima, anasema anatembea kama anavyotembea baba yake. Baba yake nani? Ni Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini Allah azza wa jalla ametakasika, hana yoyote anayefanana naye kwa chochote katika waja wake. Kwa hiyo neno tabaraka limetumika kwa Allah azza wa jalla pekee ndani ya Qur'an. Kama ilivyo maana ya tabaraka imekamilika kwa Allah azza wa jalla pekee. Allah ametakasika, hakuna anayefanana naye katika dhati yake, hakuna anayefanana naye katika sifa zake, hakuna anayefanana naye katika vitendo vyake. Tabaraka, ametakasika. Nani huyu aliyetakasika? Aliyetakasika ni Allah. Na katika yale ambayo yanaonyesha kutakasika kwake, Allah akasema alladhi nazzala alfurqana ala abdihi, ametakasika yule aliyeteremsha Qur'ani juu ya mja wake. Hapa Allah anathibitisha kwamba yeye ndiye aliyeteremsha Qur'ani kwa nani? Kwa mja wake ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia anathibitisha Allah azza wa jalla katika baraka zake ni pamoja na kuiteremsha hii Qur'ani kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana Qur'an ni kitabun mubarak. Qur'an ni kitabu kilicho barikiwa. Qur'an ni kitabu kilichobarikiwa. Ikanasibiana maelezo ya kuteremshwa Qur'ani kueleza ukubwa wa Allah azza wa jalla, litumike neno tabaraka kwa sababu Qur'an ni kitabun mubarak. Anayeshikamana na Qur'an Allah anambariki katika umri wake, Allah anambariki katika maisha yake. Panapokuwa na Qur'an Allah anateremsha baraka katika sehemu hiyo. Tabaraka, amekuwa mwingi wa baraka. Alladhi nazzala alfurqana. Tunarudi kwenye ile tafsiri ya nyuma ili tuende vizuri sasa. Tutarudi pale pale kwenye ametakasika, lakini tunaunganisha maana. Tabaraka, amekuwa mwingi wa baraka zenye kudumu. Alladhi nazzala alfurqana, ambaye ameteremsha Qur'ani, kitabu kilicho barikiwa. Tabaraka, ametakasika, hana mfano. Alladhi nazzala alfurqana, ambaye ameteremsha Qur'ani, kitabu kisichokuwa na mfano. Au Qur'ani na mfano? Hii Qur'ani imekuja kufinika vitabu vyote vilivyo tangulia. Kwa hiyo Allah akajielezea katika namna inayonasibiana na kile anachokielezea. Amejielezea yeye utukufu wake katika namna inayonasibiana na kile anachokielezea, wa huwa Al-Qur'an. Tabaraka alladhi nazzala al-furqana, amekuwa mwingi wa baraka yule aliyeteremsha Qur'ani, kitabu kilichobarikiwa. Tabaraka alladhi nazzala al-furqana, ametakasika, hana mfano yule aliyeteremsha Qur'ani, kitabu ambacho pia hakina mfano wa 100%. Kwenye aya hii Allah Azza wa Jalla akizungumzia kuiteremsha Qur'an, kuna lugha ameitumia. Ametumia neno nazzala. Tabaraka alladhi nazzala. Wanazuoni wanasema kuna tofauti kati ya nazzala na anzala. Tofauti ni nini? Wanasema nazzala yufidu nuzula shay'an fa shay'a. Neno nazzala linafidisha kwamba hiki kitabu kimeteremshwa pole pole. Lakini neno anzala katika maana yake linafidisha kwamba kitu kilichoteremka kwa ujumla, kwa pamoja. Mara nyingine Qur'ani inaelezewa kwa neno anzala, mara nyingine Qur'ani inaelezewa kwa neno nazzala, kwa sababu uteremkaji wote huo Qur'ani iliteremka. Iliwahi kuteremka kwa mkupuo min al-lawh al-mahfuz mpaka mbingu ya kwanza.
Lakini pia imeteremka polepole kutoka mbingu ya kwanza kuja kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam khilali 23 sana, ndani ya miaka 20 na ngapi? 23. Kwa hiyo neno nazzala hapa linatufidisha kwamba hii Qur'ani imeteremka polepole, na uteremkaji huu ni kutoka mbingu ya kwanza kuja kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndani ya miaka 23. Vitabu vilivyotangulia viliteremka kwa mkupuo, kama Taurati imeteremka pamoja pop, Injili nayo hivyo hivyo, Zaburi nayo pia hivyo hivyo, lakini Qur'ani ilikuwa inateremka pole pole, na hiki kitu kiliwaumiza sana Makuraishi, kwa sababu kilikuwa kinawanyima uhuru. Wanatamani wafurukute zaidi, lakini wanaona Qur'ani itakuja kuwafedhehesha. Na kweli Qur'ani ilikuwa inagonga kabisa kwenye kidonda. Waqala alladhina kafaru laula nuzila alayhi alqur'anu jumlatan wahida, sema kwa nini hii Qur'ani isiteremke kwa mkupuo? Allah akasema kadhalika linuthabbita bihi fuadak warattalnahu tartila, tunaiteremsha hivi ili tuuthibitishe moyo wako. Mara nyingine Makuraishi wanakukera, tunateremsha aya ambazo zinakufariji. Na pia hii kuteremka polepole kama nilivyosema ilikuwa inawatia uoga, japo hawakuwa waoga kihivyo, lakini ile kwamba hawajui Qur'ani itateremka iwazungumzie vipi, kidogo ilikuwa inawapa staha fulani, na walitamani Qur'ani iteremke kwa mkupuo kama vilivyoteremka vitabu vingine, lakini Allah ameiteremsha polepole Qur'an kwa hikma nyingi. Miongoni mwa hizo hii ambayo ameitaja katika aya hii, kadhalika linuthabbita bihi fuadak warattalnahu tartila. Na aya hii ipo katika Suratul Furqan, huenda tutaifikia insha Allah taala aya ya 32. Faida ya kwanza tunayoipata kwenye neno nazzala kwamba Qur'ani imeteremka pole pole ndani ya miaka 23. Aya za kwanza kuteremka ni aya 5 za mwanzo katika Suratul Alaq, Suratul Iqra. Aya 5 tu, sio sura nzima. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Bas, hizi ndio aya za kwanza kuteremka, na aya ya mwisho kuteremka maneno ya Allah azza wa jalla, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Kuanzia aya za mwanzo mpaka aya ya mwisho ni miaka 23. Masha Allah. Kuna mengi ya kusemwa kuhusiana na uteremkaji huu wa Qur'ani, lakini huenda akatutoa kwenye malengo ya kuifasiri Qur'an. Tabaraka alladhi nazzala al-furqana, ametakasika yule ambaye ameiteremsha pole pole hii Qur'ani kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aidha, neno nazzala linaonyesha kwamba Qur'an ni maneno ya Allah. Unaweza ukajiuliza kivipi? Neno nazzala lenye maana kwamba kuteremsha, hili linatupa faida kwamba Qur'an ni maneno ya Allah. Kivipi? Kwani kila kinachoteremka kutoka juu ni maneno ya Allah? Hapana, si kila kinachoteremka kutoka juu ni maneno ya Allah, kwa sababu hata mvua inatoka juu. Allah anasema anzala minas samai maa, ameteremsha kutoka huko mbinguni maji. Sasa neno ni hilo hilo, anzala nazala. Imekuwaje maji tuseme labda si sifa ya Allah, lakini Qur'an tuseme ni maneno ya Allah, na vyote vimetoka juu, na neno ni hilo hilo, tofauti ni ndogo tu. Hapa ni anzala na hapa ni nazala, na ni tofauti ambayo haitengenezi tofauti katika muktadha huu. Wanasema hivi wanazuoni, maji ni kitu kinachojitegemea kwa dhati yake, lakini maneno lazima yawe na msemaji. Qur'an ni maneno yameteremshwa kutoka juu. Haya maneno mwenyewe nani? Kama yametoka juu, aliyoko huko juu ni Allah aliyeteremsha. Kwa hiyo Hii inaonyesha kwamba neno nazzala linatufidisha kuwa Qur'ani ni maneno ya Allah Azza wa Jalla, kwa sababu Qur'ani si kitu kinachojitegemea, lazima kitafute pa kuegemezwa. Ni maneno, maneno lazima yawe na msemaji, na Qur'ani si maneno yangu mimi wala maneno ya mwingine. Kwa hiyo madamu yanatoka juu, aliyoko huko juu zaidi ni nani? Ni Allah. Kwa hiyo ni maneno ya Allah Azza wa Jalla. Aidan, faida nyingine wanasema ahlul ilmi, neno nazzala ni dalili kwamba Allah Azza wa Jalla yuko juu, kwa sababu nazzala ni kuteremka, na kuteremka ni kutoka juu kwenda wapi? Kwenda chini. Kama Qur'an ni maneno ya Allah yametoka kwa Allah na Qur'an imetoka juu, maana yake Allah yuko wapi? Allah yuko juu. Na si sahihi wanavyoamini baadhi ya watu kwamba Allah yupo kila sehemu. Hakuna Allah wa hivyo. Allah yupo juu kwa dhati yake, elimu yake ipo kila sehemu. Elimu na kujua ujuzi wake upo kila sehemu, lakini dhati yake Allah yuko juu. Na hili ni jambo ambalo liko wazi, japo wengi wanakosea katika nukta hii. Wapo Waislamu wanaamini mpaka leo kwamba Allah yupo kila sehemu. Jamani, haiwezekani Allah awepo kila sehemu. Kwa nini haiwezekani? Kwa sababu wewe na mimi pia ni sehemu. Au sisi sio sehemu? Sisi ni sehemu, si ndio? Sisi ni sehemu. Kwa hiyo ukisema Allah yupo kila sehemu, maanake Allah yupo ndani yako pia. Wewe ni binadamu, una sehemu ya uungu. Haya maneno yatakuwa sahihi? Abadan, hayawezi kuwa sahihi. Lakini unaposema Allah yupo kila sehemu, haya maneno yanatakiwa kuwa sahihi hata kama sio sahihi. Kwa hiyo kama si sahihi kuwa Allah yupo ndani yetu kwa dhati yake, si sahihi pia kusema Allah yupo kila sehemu. Kilicho sahihi, Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, Allah yuko juu ya arshi yake. Lakini kukijua kila kitu, Allah elimu yake kila sehemu ipo. Hakuna kitu kinachofanyika Allah asikijue. Ndio maana ya maneno ya Allah Azza wa Jalla, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah yuko nanyi, bimaana biilmihi, kwa elimu yake na kwa kukujueni, yuko na nyinyi kwenye hili popote pale mtakapokuwa. Lakini kwa dhati yake Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Kwa hiyo neno nazzala linatuonyesha kwamba Allah yuko juu, na kutoka huko juu ameiteremsha Qur'an kuja chini kumteremshia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tabaraka, ametakasika, ametukuka. Alladhi nazzala al-furqana, yule aliyeteremsha Qur'ani polepole kutoka juu. Allah azza wa jalla hapa Qur'ani akaiita kwa jina la Al-Furqan, na tumeeleza kwamba Al-Furqan ni jina katika majina ya Qur'an. Kwa hiyo maana ya Furqani kwenye aya hii ni Al-Qur'an biittifaqi ulama, kwa makubaliano ya wanazuoni wote. Taban neno Al-Furqan ndani ya Qur'an kama alivyoeleza Ibn al-Jawzi alayhi rahmatullahi ta'ala limetumika kwa maana tatu. Neno Al-Furqan ndani ya Qur'an limetumika kwa maana tatu. Moja kati ya hizo maana tatu ni Al-Furqan kwa maana ya Al-Qur'an. Na miongoni mwa dalili alizotumia ni aya hii, tabarakalladhi nazzala al-furqana ay al-Qur'ana. Na maana nyingine mbili naziacha kwa makusudi, huenda kuna vipengele vitakuja tutaziashiria ashiria. Tayib, kwa nini Qur'ani imeitwa Al-Furqan? Kwa sababu kila jina la Qur'an limebeba maana inayoakisi uhalisia wa Qur'an yenyewe. Qur'an inaitwa Al-Kitabu, dhalika al-kitabu. Kwa nini inaitwa kitabu? Kuna sababu. Kwa sababu huko juu imeandikwa na hapa chini pia imeandikwa. Kwa hiyo kwa nini Qur'ani ikaitwa Al-Furqan? Kuna aya nne anasema ndiyo aya ambazo zimeitaja Qur'ani kwa jina la Al-Furqan. Pamoja na kuwa neno Al-Furqan limetajwa sana ndani ya Qur'an, lakini sehemu nne limetajwa neno Al-Furqan kwa maana ya Al-Qur'an.
Sehemu ya kwanza katika Suratul Baqara, hudan linnasi wa bayinatin min alhuda wal furqan, ni Qur'ani hiyo, japo ina maana tofauti, lakini lengo lake ni Qur'an. Sehemu nyingine aya ya 4 katika Suratu Ali Imran, wa anzala al-furqan, Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nazzala alayka al-kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil min qablu hudan lin-nasi wa anzala al-furqan. Furqan hiyo maana yake nini? Ni al-Qur'an. Sehemu ya ngapi hiyo? Ya pili. Sehemu nyingine ambayo al-Qur'ani al-Furqani imetumika kwa maana ya al-Qur'an ni katika aya hii, tabarakalladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Alhasil ilikuwa ni kuongezea nguvu kwamba Qur'ani imeitwa kwa jina la Al-Furqan kwenye aya tofauti na aya hii kadhalika. Lakini nini maana ya Al-Furqan? Kwa nini Qur'ani imepewa jina la Al-Furqan? Wameeleza baadhi ya ahlul ilmi, miongoni mwa sababu wanasema Qur'ani imeitwa Al-Furqan li'annahu nazzala mufarraqan, kwa sababu imeteremka kwa mafungu mafungu, na Al-Furqan ina maana ya kufarikisha. Kwa hiyo Qur'ani imefarikishwa katika kuteremshwa, bimaana imeteremka mafungu mafungu, ndio maana ikaitwa Al-Furqan lianna Allah farraqahu fi inzalihi, kwa sababu Allah ameifarikisha katika kuiteremsha. Wakaisapoti hii kauli kwa dalili. Dalili ni maneno ya Allah azza wa jalla, wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukth. Imekuja katika qiraa wa Qur'anan farraqnahu bitashdid, farraqnahu ay anzalnahu mufarraqa. Wa Qur'anan faraqnahu, na Qur'ani tumeiteremsha kwa mafungu mafungu. Kwa hiyo anasema kwa sababu imeteremshwa kwa mafungu ndio maana imeitwa Al-Furqan. Wazi? Aidan wengine wakaeleza kwamba Qur'ani imeitwa Al-Furqan li'annahu yufarriqu baina al-khairi wash-sharri wal-haqqi wal-batil wa ahli al-haqqi wa ahli al-batil wa ahli al-khairi wa ahli ash-sharr. Wanasema Qur'ani imeitwa Al-Furqan, na hii ndio sababu inayotajwa sana, kwa sababu inafarikisha baina ya khairi na shari, haki na batil, watu wa haki na watu wa batil, watu wa khairi na watu wa batil. Kwa hiyo imeitwa Al-Furqan li'annahu yufarriqu baina al-haqqi wal-batil. Na kweli Qur'ani katika kazi zake ni kutofautisha, ikakwambia haki ni hii na batili ni hii, sawa ni hii, kilichokuwa si sawa ni hiki. Na katika faida wanazozitaja hapa wanasema kama Qur'ani ni Al-Furqan yufarriqu baina al-haqqi wal-batil, atakayeshikamana na Qur'an miongoni mwa vitu atakavyojaliwa na Allah azza wa jalla ni Al-Furqan. Allah atampa uwezo wa kutofautisha haki na batil, sawa na kile ambacho si sawa, kwa sababu ameshikamana na Qur'an ambayo ni Al-Furqan. Haya wakayasapoti na dalili maneno ya Allah azza wa jalla, ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, enyi mliomwamini Allah azza wa jalla, mkimcha Allah azza wa jalla, Allah atawapa kitu ambacho kinaitwa Al-Furqan. Al-Furqan sio Qur'ani hapa, sababu hiki ni kitu cha ziada. Tayari wanaoitwa hapa ni waumini. Wameamini nini hawa? Wameamini Qur'an. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, katika walivyoamini ni pamoja na Qur'ani. In tattaqullaha, mkimcha Allah, yaj'al lakum furqana, Allah atakujalieni Al-Furqan. Nini maana ya Furqan? Anasema Al-Imam Sa'di alayhi rahmatullahi ta'ala, al-ilmu wal-huda alladhi yufarriqu bihi al-mar' baina al-haqqi wal-batil. Maana ya Furqan ni uongofu, ni elimu ambapo kupitia elimu hiyo mtu atakuwa na uwezo wa kutofautisha haki na batil. Kwa hiyo ikiwa kwa sababu Qur'an ni Al-Furqan, atakayefuata Qur'ani Allah atampa Al-Furqan. Kiswahili wanatumia neno gani? Ule utambuzi wa kujua haki na batil, wa kufarikisha haki na batil, ndio Furqan. Na hii ni sawa jamani, na ni sahihi. Anashikamana na Qur'an akajifunza Qur'an akaelewa maana ya Qur'an, Qur'ani inamwelekeza kwamba hii ni sawa, hii si sawa, hii ni haki, hii ni batil. Lakini nje ya Qur'ani utapita mapito ambayo mara nyingi yatakuwa si mapito sahihi. Hii ni sababu ya pili kwamba kwa nini Qur'ani imeitwa Al-Furqan, li'annahu yufarriqu baina al-haqqi wal-batil wa baina ash-sharri wal-khairi wa baina ahli as-saada wa ahli ash-shaqawa. Aidan wapo waliosema Qur'ani imeitwa Al-Furqan kwamba kitabu kinachofarikisha kati ya nini na nini? Ni kitabu kinachofarikisha kwa ujumla wake kati ya watu wa kheri na watu wa shari. Kwa maana gani? Watu wa kheri wanaipenda Qur'an, watu wa shari wanaichukia Qur'an. Ukirudi zama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hili tutalielewa wazi zaidi. Waislamu katika vitu ambavyo walikuwa wanapenda ni kuteremshwa Qur'ani ili iwape miongozo. Wanafiki na watu wa shari katika vitu walivyokuwa wanachukia ni kuteremshwa Qur'an kwa sababu hawajui patateremka bomu gani. Mnakumbuka Umar ibn Khattab kabla ya kuharamishwa pombe alikuwa anamfuata sana Mtume alayhi salatu wasalam. Ya Rasulullah, bayyin lana fil amri bayanan wadiha shafian, ewe Mtume wa Allah, hebu tubainishie hili swala ili liwe wazi kabisa kwamba pombe haramu au sio haramu. Tunajua pombe uharamu wake umebainishwa polepole katika hatua hatua hatua. Ilipoteremka hatua ya kwanza, Umar ibn Khattab akaona mbona kama kuna watu hawataelewa, akamfuata Mtume, ya Rasulullah, hebu tuwekewe wazi zaidi katika hili. Kwa hiyo ilikuwa Qur'ani inapoteremka ni jambo ambalo lilikuwa linawafurahisha, lakini watu wa shari hawakuwa wanafurahishwa pale Qur'ani inapoteremka, kwa sababu hawajui ilikuwa linateremka jambo gani ambalo linakuja kuwafedhehesha, linakuja kuwaaibisha. Tayeb, tumesema katika majina ya Qur'ani Al-Furqan. Kuna baadhi ya aya ukizisoma zinakupa kidogo gagaziko. Mfano maneno ya Allah Azza wa Jalla, wa idh ataina Musa alkitaba wal-furqana, kumbuka tulipompa Musa kitabu tukampa pia Al-Furqan. Musa akapewa Qur'an? Musa hajapewa Qur'an. Kwa hiyo Furqani ile aliyopewa Musa ni kitu gani? Wanazuoni wakataja tafsiri kadhaa. Miongoni mwa tafsiri ambazo hazina nguvu walifasiri hivi: wa idha ataina Musa alkitaba wa ataina Muhammad alfurqan. Kumbuka pale tulipompa Musa kitabu ambacho ni Taurat na tukampa Muhammad Furqan ambayo ni Qur'an. Lakini tafsiri hii haina mahusiano na Mtume Muhammad. Hii aya haina mahusiano na Mtume Muhammad, ni Musa huyo huyo. Kwa hiyo lazima tufasiri Furqan kwa maana inayonasibiana na Musa, na Furqan sio Qur'an, na Musa hajapewa Qur'an, kapewa Taurat. Nini maana ya Furqan katika muktadha huu? Wa idha ataina Musa alkitaba wal Furqan. Wamesema baadhi ya wanazuoni al-Furqan ni Taurati hiyo hiyo, na hii wau ni wau ya ziada kuonyesha msisitizo. Maana yake tumempa Musa kitabu ambacho ni Taurat kinachotofautisha kati ya haki na batil. Wa idha ataina Musa alkitaba, kumbuka tulipompa Musa kitabu al-Furqan, kitabu ambacho kinafarikisha kati ya haki na batil. Kwa hiyo imetajwa Furqan kwenye aya hii kwa lengo la kueleza wasifu wa hicho kitabu alichopewa Musa ambacho ni Taurat. Hii ni tafsiri. Kwa hiyo kwa mujibu wa tafsiri hii wanasema hii wau ni zaida, ni wau ya ziada yenye maana ya msisitizo na mkazo. Wa idh ataina Musa alkitaba alfurqana, ndiyo maana yake. Tumempa Musa kitabu, kitabu ambacho ni Al-Furqan, kinachofarikisha kati ya haki na batil. Hii ni tafsiri. Tafsiri nyingine wanasema Furqan maana yake hapa Ni pale Allah alipofarikisha bahari. Wa idh ataina Musa alkitaba wal furqan, ay wa furqan albahr. Musa tumempa kitabu, lakini tumempa pia furqanul bahri, kuitenganisha bahari ili apate njia ya kupita na Banu Israil. Tabaraka alladhi nazzala alfurqana, ametakasika, ametukuka, zimekuwa nyingi endelevu baraka zake. Alladhi, yule ambaye kwamba, ambaye ni Allah, nazzala, ameiteremsha pole pole, alfurqana, Qur'ani, kitabu kinachofarikisha baina ya haki na batil. Kwa nini imeteremshwa Qur'ani? Jibu la swali hili linafuata katika kipengele kinachofuata, lakini kwa kuwa wakati si munasib leo tukomee hapa, ikiwa sehemu kubwa ya majlisi ya leo ilikuwa ni utangulizi. Kesho insha Allah taala tutaimalizia aya hii labda na aya inayofuata, alafu tuone baadhi ya faida ambazo tunazipata kwenye aya hii insha Allah taala. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, wa jazakumullahu khaira.